Leo ikiwa ni Ijumaa ya kwanza, misikiti mikuu ya kaunti mbalimbali humu nchini ilijaa pomoni hadi waumini wengine wakasalia nje ili kupata swala ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hapa jijini Nairobi kwenye msikiti mkuu wa Jamia, waumini walijitokeza na kupelekea kufungwa kwa barabara kadhaa ili wenyeji wapate swala ya Ijumaa. Kamati ya msikiti wa Jamia uliwataka watu kuchukua fursa ya mwezi huu wa Ramadhani kukithiri ibada zao na kuepukana na yale mambo ambayo yanaweza kuharibu saumu zao.
Fasting is to gain piety and to become a good person, a God-fearing person. That is the intention of fasting. Now, when somebody fasts and abstains from food and drinking and anything that's equivalent to that, and also avoids any enjoyments such as the sexual relation with the spouse, all these things makes the person in a situation that the person becomes submissive to God.
Katika kaunti ya Mombasa ambako kulikuwa na amri ya kutotoka nje kwa swala ya tarawih ambayo huswaliwa nyakati za usiku, mwaka jana kutokana na ukosefu wa usalama, waumini walijaa msikitini kwa ibada hiyo ambayo huchukua mwezi mzima kukamilika.
Muhimu ni kusaidiana, aso uwezo asaidiwe na mwenye uwezo, waangalie mayatima na kuunganisha mujtama, yani watu kuja pamoja.
Huku ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wito umetolewa kwa Waislamu wote kusisitiza hoja ya amani miongoni mwa jamii zote za Kenya na kuepukana na yale mambo ambayo yanaweza haribu saum wakati huu ambapo wanashuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nasi kutoka hapa Citizen TV tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak. Hassan Farah, Citizen Nipashe.